Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Endelea na darsa yetu ya hadithi, kitabu ni Matn al-Arba'in an-Nawawiyya, na leo hii tuko katika hadithi ya 22. An Abi Abdillahi Jabir ibn Abdillahi al-Ansari radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa baba wa Abdillahi Jabir mtoto wa Abdillahi al-Ansari, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Anna rajulan, kwamba mtu mmoja, saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqal, alimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akasema, araaita idha sallaitu almaktubati wa sumtu ramadhana, unaonaje ya Rasulallah nikiswali mimi swala za faradhi zote kisha nikafunga mwezi wa Ramadhani, wa ahlaltu lhalala, na nikahalalisha halali, wa haramtu lharama, na nikaharamisha haramu, walam azid ala dhalika, na nisizidishe juu ya hilo, shay'an, kitu chochote, adkhulul jannata, nitaingia peponi? Anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, kama mimi nitaswali swala za faradhi zote na nitafunga Ramadhani kisha nikahalalisha halali na nikaharamisha haramu, je, nitaingia peponi? Kwa maana nitaingia peponi kwa matendo hayo? Tena akasema kabisa, walam azid ala dhalika. Qal, Mtume akasema naam, ndiyo. Rawahu Muslim. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi kuijadili hadithi hii. Itakuwaje wakati bunial islamu ala khamsin, mbona mtu ahalalishe halali tu, mbona mtu aswali na kufunga tu? Bila shaka, kwanza saumu na swala hasiswi kwa kafiri. Ni wazi kwamba mpaka akiitaja saumu na swala, maana yake amekwisha tamka shahada, ndio eh? Ni Muislamu huyo. Lakini jambo jingine linakuja, siku na zaka, siku na haji. Maelezo ni mengi, lakini maelezo mengi yanaelekeza kwamba huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu yule anamjua kwamba hali yake huyo sio ahali wa zaka, sababu sio mwenye mali, na hija nayo ina sharti zake, miongoni mwa sharti ni istitaa, huyu hawezi. Kwa hiyo kwa wakati ule ambao alimuuliza alimjibu vile, maana hakuulizia sheria ya mtu kwamba Muislamu anatakiwa mimi. Kwa kama ni yeye, Mtume alimjibu kwa mujibu wa yeye na alimjibu kwa mujibu wa hali yake ile ambayo alikuwa anamuona nayo. Na hii ni katika pia uhodari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa nao, kwa sababu kuna baadhi ya mambo hata angeyaleta yasingekuwa na haja pale, kumwambia hapana, ukiswali na kufunga tu uendi peponi bila kutoa zaka. Kuna watu wamezaliwa wanaswali na kufunga mpaka wanakufa hivyo hivyo, hawajatoa zaka. Kwa hiyo wale hawatakwenda peponi? Maana hakuwahi kulima akavuna gunia tatu hata siku moja, hakuwahi kumiliki milioni 2 hata siku moja, hakuwahi kufanya hivi na hivi. Je, naye atakuwa akienda akifa bado kuna maelezo mengine hapo? Manake hakuna. Kuna watu wamezaliwa wameishi mpaka wamekufa hawakwenda hija. Kwa hiyo anajibiwa mtu kwa mujibu wa hali yake pia, na haya ndiyo ambayo wameyasema baadhi ya ulama kuhusiana na hadithi yetu hii hapa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza kwamba ikiwa mtu atafunga na kuswali kwa mujibu wa maelezo haya na akawa sio mtu wa zaka, maanake sio tajiri, na akawa sio mtu wa haji, kwa sababu uwezo wa kwenda kuhiji bado hajaupata kwa gharama, mtu huyo atakwenda peponi. Anasema maana ya ahlaltu lhalala ni kuyafanya matendo yote yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu au yale ambayo yamebihishwa, yamehalalishwa, na yeye akayafanya Kwa kule kuitakidi kwamba ni halali, akayafanya akiwa amejiridhisha kabisa kwamba ile ninalolifanya halina neno. Na haramtul harama ni kule kuwa kuliacha jambo ambalo limekatazwa, tena kuliacha kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekataza, sio kuliacha kwa kuwa limekushinda tu. Ushaunda mishe yako alafu imekatika njiani, ukasema kwamba mimi nimeharamisha haramu. Unakunywa pombe leo, umeungaunga mpaka saa 10 imefika, hela ya kunywa pombe una, wasema mimi siendi kunywa pombe, pombe ni haramu, lakini moyoni mwako wasema leo sikupata pesa. Ni iwe unawacha kwa sababu jambo lile Mungu halipendi, lakini uwezo wa kulifanya ulikuwa uko nao na ukaamua kuliacha, ndio haramtul harama. Vinginevyo itakuwa ni ajaztu anil harami. Sasa iko wapi? Maana umeshindwa na haramu. Sasa kushindwa na haramu hauambiwi kwamba eti upate ujira, hauambiwi kwamba upongezwe, bali ni yule ambaye ameiwacha haramu kwa makusudi na huko anaweza kuitenda. Inshallah tuishilie hadithi hii. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.